Kwenye zile changamoto ambazo huwa unakutana nazo kwenye mahusiano yako wewe na Brother K, ni yapi ambayo kama ambavyo umetokea kusema kwamba yapo yanapatikana, ni yapi magumu kabisa ambayo huwezi ukayasahau? Ni lipi hata moja ambalo wewe unalikumbuka?
Kwa mfano changamoto ambazo siwezi kusahau ni changamoto ya wadada aisee.
Wadada.
Yeah. Ni changamoto ya wadada ile unakuta watu wanampigia simu, wengine hivyo ndo wanakuwa wanampenda, wanamtongoza. Kwa ndo hivyo, hizo ndo changamoto kubwa nafikiri ninazopitia.
Ni mwanamke gani ambaye ameshawahi kukupa pressure kabisa unasema huyu mwanamke kikweli kwenye ndoa yangu mimi sijui nimweke wapi, sijui nimfanyeje, sijui nifanyeje, lakini pia umejaribu naye hata kumwambia, ni yupi huyo?
Kiukweli mimi kwenye ndoa yangu hamna mwanamke ambaye ananipa changamoto aisee. Maana wenyewe hawanisumbui, maana mi najiamini, mimi ni mke wake, nimetoka naye mbali, tumefanya mambo mengi, tuna familia, tuna watoto pia. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinanisumbua, lakini bado hazijaninyima confidence sana ya ku
Ni mara ngapi umeshawahi kuletewa habari za kwamba mume wako yupo na mwanamke sehemu fulani?
Hiyo habari ya hivyo sijai kuletewa. Sijai kuletewa, sema kuna unaweza ukasikia labda tulimuona kwa mfano labda tulimuona mume wako kwenye gari, labda alikuwa na mwanamke, labda mtu anaweza kwambia labda tu hiyo mtu anakupigia simu anakuambia tumeona mume wako kapita sehemu fulani labda kwenye gari yuko na nini, tukajua ni wewe. Naambia bana, saa nyingine unakubali tu, nilikuwa mimi labda mimi sikukuona hivyo.
Umewahi kusikia jina la Wema kwenye wale ambao wamewahi kutajwa?
Hilo jina ya nilishai kulisikia. Mi mambo mengine sijui, ila hilo jina of course nilisikia kuna kipindi fulani kwenye Futui. Yeah, nilisikia kwenye kipindi kwenye nafikiri sio ishai kuact Futui ya. Ndo kama hivyo ninavyokuambia, yule mume wangu mimi ni mtu wa watu sana na anaongea na kila mtu, anakaa na kila mtu. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kaja akakwambia hivi na ikawa sivyo. Kwa hiyo sijajua sasa kama wanadate hawadate hivyo, lakini hilo jina nalifahamu, nilishawahi kusikia kupitia Futui.
Endapo umekuja ukagundua kabisa huyu mwanamke ana date na mume wangu,
Hatua nitakayoichukua nitaongea naye mwenyewe, nitamuuliza. Nitakaa naye chini, nitamuuliza, nitasikiliza atakavyosema.
haujawahi kumuuliza kuhusu hilo jina?
No, sijawahi kumuuliza.
Baada ya kumuuliza,
Nitasikiza majibu yake atakayonipa yeye. Na mimi pia nitafanya uchunguzi wangu hivyo nitajua.
imetokea umegundua ana mwanamke mwingine sehemu nyingine, labda ana ujauzito on your side.
Sasa aisee, hapo kwa upande wangu aisee.
Yaani kama mke halali, umo ndani, umeishi naye miaka, mmefanya vitu vingi, alafu nasikia habari kama hiyo,
Ndo kama nilivyokujibu, of course nitamuita yeye mwenyewe nimuulize, yeye ndo atanihakikishia kama ni ukweli au sio ukweli.
uko tayari kuwa wa mke mkubwa na akatokea mke wa pili ama na watatu?
Yeah, siwezi kukubali. Hata hivyo pia dini yetu hairuhusu hicho.
Kwa hiyo hauwezi ukakubali. Hebu waambie watazamaji kwamba mimi siwezi nikakubali in case kama mume wangu anataka kuoa mke mwingine, siwezi nikakubali. Waangalie pale.
Yeah, siwezi kukubali. Siwezi kukubali kusikia mume wangu anasema anaoa mwanamke mwingine, siwezi kukubali. Na pia dini yetu wenyewe haituruhusu kufanya hivyo.
Okay, ni maneno gani ambayo sasa unaweza ukayasema kwa ajili ya mahusiano yenu?
Mi namwambia popote pale alipo, mi nampenda. Tuseme ni mume wangu, ni baba watoto wangu, tumetoka naye mbali sana, tumepitia mambo mengi magumu na mepesi. Kikubwa mimi namwombea kwa Mungu tu aendelee kumtangulia katika kazi zake kila anapokuwa. Dua zangu ziko pamoja na yeye kila anapoenda.